Tumsifu Yesu Kristo. Karibu kwenye semina ya nguvu ya maombi, na mimi naitwa Mwalimu Bwenge, ninakukaribisha sana, na leo tunaingia kwenye sehemu ya 16 ya semina yetu, na ninaamini Mungu amekubariki sana. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa neema, rehema na upendo wako. Hata sasa wewe ni Ebeneza, hata sasa umetuwezesha kufika katika sehemu hii ya 16. Sifa, heshima na utukufu vina wewe. Ninaombea fahamu za watu wako na mioyo yao ikapokee sawasawa na kusudi lako, katika jina la Yesu Kristo Mnazareti aliye hai, amen. So neno letu ambalo tunasimamia ni Waefeso 4:6, ni Wafilipi 4:6, ikiweka wazi kwamba hatuwezi lolote pasipo na maombi. Sasa kuna maombi kwenye hii sehemu ya 16 inaitwa maombi ya vita, na hii ni sehemu A. Nataka nikwambie maombi ya vita ni somo pana sana. Yaani maombi ya vita tu peke yake ni somo pana sana. Kwa sababu hiyo nitajaribu kwa neema ya Mungu kufupisha ili kila mmoja pia aweze kuelewa. Amen. Sasa maombi ya vita ni nini? Okay? Maombi ya vita ni maombi ambayo mwanadamu anaingia vitani. Na anavyoingia vitani, haya sio maombi ya vita na mwanadamu mwenzako. Ukisoma Waefeso 6:12 inasema, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme, mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Nataka nikwambie vita vyetu sisi si juu ya damu na nyama. Hatushindani na wanadamu wenzetu. Na ndio maana ukiota mwenzako anakuchawia usiku, pasi kwenda nyumbani kwake kuanza kuanzisha vita. Unaingia rohoni. Hapa ndipo unaingia kwenye maombi ya kung'oa yale mapando ya adui, sawa sawa na Mathayo 15:13, ya kuharibu kile ambacho amekipanda. Kama kuna laana, ya kufuta ile laana. Haleluya. Nataka nikupe siri leo moja. Ukiona vita vya rohoni umevileta mwilini, wewe mwanadamu umeshashindwa. Hauwezi ukashinda. Ukitaka kushindana na mtu ambaye ni mchawi, haushindani naye yeye kama mtu, unashindana na roho iliyo nyuma ya ule uchawi. Na ndio maana inaitwa maombi ya vita. Haya ni maombi katika ulimwengu wa roho. Haleluya. Ni maombi katika ulimwengu wa roho, ni vita katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo sasa tukiufafanua vizuri huu mstari wa Efeso 6:12 utagundua kwamba kwa maana, naomba nirudie, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama. Hatushindani katika ulimwengu wa mwili, bali juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Ngoja nikwambie, shetani yuko very organized, yani ana majeshi ameyapangilia. Kwa mfano, kama unafanya huduma ya uponyaji deliverance, lazima ujue hivi vitu. Hii falme kwa Kiingereza wanaita principalities. Haya ndo maroho ambayo nyuma yake yana majeshi. Umeona? Mfano principality ambalo lipo kwenye Biblia au falme ambayo ipo kwenye Biblia ni ile ilikuwa inaitwa jeshi, lile legion kwa Kiingereza. Yale ambayo yalitoka yakawaingilia nguruwe 2000. Kulikuwa na mkubwa wao, alafu nyuma yake kuna hao wengine sasa. Kubwa lao ndo lilikuwa linaongea pale. Umenielewa mpaka hapo eh? Hiyo ndo ufalme. Maana yake hawa jamaa anakuwepo mkubwa wao, alafu nyuma kunakuwa na wengine. Mfalme ndo maana inaitwa falme. Kunakuwa na mfalme, alafu nyuma yake kunakuwa na majeshi. Kumbuka hizo zote ni roho za giza, wanaita principalities. Hawa ndo wanakuja kwenye eneo, sawa, kama hakuna mtumishi wa Mungu aliyesimama, wanaua makanisa, wanaharibu kila kitu, alafu wanapanda principles. Kwa mfano, unakuta kwenye eneo wanapanda principles za uzinzi, umenielewa? Na kuna wakati hao wanaharibu hata serikali, ndio maana lazima uombee. Wanaipiga serikali, inaanza kuja na ajenda za ajabu. Hapa ndo utasikia ushoga umeruhusiwa, hapa ndo. Alafu wakishafanya hivyo huwa wanaondoka, wanaenda kuharibu sehemu nyingine. Ambaye anaendeleza hiyo kazi ni huyu wa pili ambaye anaitwa mamlaka, kwa Kiingereza wanaita powers. Huyu powers anahakikisha kilichopandwa na hii falme ya giza au principalities Wanahakikisha yanafanyika. Kwa yoyote anayejaribu kwenda kinyume, wanahakikisha wanamshughulikia, especially kama hana ulinzi wa Mungu. Alafu wanaofuata ni wakuu wa giza. Kumbuka hapa tunashuka kimamlaka. Hawa jamaa wamejipanga, usifikiri wanafanya tu kazi kienyeji. Wakuu wa giza hili, sasa wakuu wa giza hili ndio utakutana na kina Freemason hapa. Umenielewa mpaka hapa eh? Yes, hawa ndo watakuja na kushawishi watu. Mfano hawa powers wanahakikisha yale mambo yanaendelea. Hawa wakuu wa giza wanasaidia tena powers kuhakikisha yale mambo yanaendelea kuwepo, yanaendelea kuzalishwa. Umenielewa? Hapa ndo Freemason watakuja watakwambia tukupe fedha uwe shoga. Bila shaka mlisikia Arusha kuna mashoga wengi sana ambao shetani anachofanya kupitia hivi vikundi vya Freemason na vikundi vingine vya siri, kwa sababu Freemason ni vikundi vya siri. Wanachofanya wanatawala anga, wakishateka lile anga wanaanza kupanda maroho ya ushoga, na wakiona kuna ugumu wanatumia fedha kwamba sikiliza, tunakupa gari, tunakupa nyumba, uwe shoga, unajoin kwenye kile kikundi, tunakupa nyumba, tunakupa gari, uwe lesbian. Hawa ni wakuu wa giza hili, wako wapo. Umenielewa? Wakiteka eneo utakuta vijana wengi wanaanza uvuta bangi, wanakuwa na vitu vya ajabu. Hawa tayari wameshaanza kupanda vitu, ukikataa wanakuharibu. Ndio maana lazima umtafute Mungu. Haleluya. Alafu wa mwisho wanaitwa majeshi ya pepo wabaya. Hawa ndio utakuta wachawi, waganga ambao ndio kuna mtu unajichanganya unaenda wakakusaidie. Hawa kazi yao sasa ni kuharibu maisha yako tu. Wakiona kama vile unataka kwenda upande sahihi, wanaharibu maisha yako. Hapa ndo kuna watu wa ajabu, maagent wamekaa hapa. Yeah. Mdada mzuri wanaangalia, kwa sababu adui anaweza kujua future yako kwamba unaelekea wapi. Anakuja kaka mmoja hivi kutoka kuzimu, handsome mrefu, na wewe unapenda ma handsome warefu, ana gari na wewe unapenda hela kweli yani. Kwa akija tu, dada mambo, mimi naitwa Jonas, unaitwa nani? Mimi naitwa Edina. Okay, naweza nikakupa lift. Ulikuwa unaelekea wapi? Naelekea. Unapanda lift, ukishaingia kwenye gari ile ni madhabahu. Remember, tayari ile nguvu iliyoko mle inaanza kukunyong'onyesha. Ndio maana utajikuta mtu unashuka kwenye gari unajihisi tu kumpenda. Tayari umeshakaa kwenye madhabahu. Vile viti ukai tu. Ndio maana sio kila gari unaingia tu unakaa, kila gari unapanda. Watu wanatamka maneno kwenye vile viti, unaingia unafungwa. Unatoka unaanza kujisikia kumpenda. Kwanza we mwenyewe unatoka unaona kama umesahau kuomba namba, we ndio unarudi kuomba namba. Uwe kaka uwe dada. Haleluya. Haya ndo majeshi ya pepo wabaya. Hapa wachawi wanakuja usiku wanakuchawia. Umekuwa unaomba, wanakuja nyumbani wanatamka manuizo, asiombe, asiombe, wanapanda maroho ya usingizi. Hawa ni wa chini sana, hawa ndo wachawi, waganga, maagent, wasoma nyota. Umenielewa mpaka hapa eh? Yes, hawa kumbuka wanatumia mapepo wabaya. Yes. So lazima ujue pia huo ni mpangilio ambao unakuwepo. Okay? Huu ni mpangilio ambao shetani ameupangilia. So shetani yuko very organized. Yuko very organized. Usije tu kalaumu, mfano kuna watu wako busy sana kulaumu serikali. Wako busy kulaumu serikali. Oh, serikali imeshindwa hiki na hiki. Okay? Hawajui kwamba kuna maroho yanaitwa principalities yakija yanawaharibu mpaka viongozi wa nchi. Unashangaa tu anaanza kuruhusu ushoga, wanaruhusu hiki na hiki. I'm telling you, kama hatutasimama kuwaombea tutakuta matatizo. Kuna siku tuko tunaomba nikaonyeshwa maono. Ni kama alafu yakaja maneno nchi hii ni mbaya, alafu nikaona picha ya Rais Samia Suluhu. Maana yake ni nini? Maana yake ni hivi, kuna watu wamekaa ambao ni maagent, principalities zimekaa, wanataka kuiharibu hii nchi. Ngoja nikwambie, ukisoma kitabu chako vizuri utagundua kwenye wafalme wa Israeli, soma Waamuzi, njoo usome na Mambo ya Nyakati kwenye wafalme wote, utagundua mfalme au muamuzi alivyokuwa akiharibu nchi nzima ilikuwa inaharibikiwa. Kwa hiyo adui anataka kuiharibu Tanzania kupitia rais, na lile neno nchi hii ni mbaya, maana yake kuna vitu wanataka wavipande kwa rais, ifike sehemu watu ni kama aachwe.
Ni kama aone watu wote wamemtenga, ni kama aanze kuona mbona anajitahidi kufanya hivi na hivi, lakini watu hawaoni. Ifike sehemu aseme hii nchi ni mbaya, aanze kufanya maamuzi bila kutumia ufahamu. Upande uchungu wa kuwachukia Watanzania. Kinachotaka kufanyika ni udhalilishaji. Ndio maana kila mtu ambaye anasikia ya maombi lazima achukue muda wake kuomba. Sio swala la CCM na Chadema hili. Sema amina kama unanielewa. Lazima uende kinyume na roho ya udhalilishaji, roho ya kumkatisha tamaa. Umenielewa eh? Kuna watu wataanza vitu, wataanza kuvujisha mambo ya ajabu na vitatumika vyombo vya habari. Kwa lazima tuwe serious na kumwombea. So wanaofanya hiyo kazi unakuta serikali yako huko bize kulaumu tu. Oh, serikali, oh badadadada, tubadilishe chama. My friend, badili ndio, lakini I'm telling you. Kama huyo anayekuja na yeye rais na yeye hana mahusiano na Mungu anagusagusa. The same itatokea, na hasa kama sisi wenyewe hatuwaombei. Matatizo yatakuwa pale pale. Wewe unadhani kwa nini kuna mipaka ya baadhi ya vitu kwenye taifa? Hmm? Ni kwa sababu principality alikuja akapanda some principles. Umeelewa? Wakateka lile eneo kwa sababu hakukuwa na watumishi ambao walisimama vizuri, adui akafaulu. Kuna maeneo adui hawezi kabisa kutawala. I'm telling you. Kuna kipindi Marekani kulikuwa na watumishi wakubwa, yaani huyo mtumishi akija hata huko Afrika wachawi wanahama, wanabidi waende kwingine. Kwa nini wanahama? Kwa sababu ya zile nguvu. Mtumishi ameinuliwa sana. Umenielewa? So lazima ujue shetani yuko organized. Anafanya mambo yake kwa mipango. Na nataka nikufundishe hivi ili ujue pia kupigana vita. Kuna watu pengine ni waombaji, unataka kuomba, labda unakuta labda upo na wewe ukawa sehemu ya kuwa muhanga kwenye lile eneo. Umenielewa? Lazima ujue unaenda kupigana na nani. Mfano, umekaa kwenye huo mji, sawa? Alafu ule mji ukakuta ule mji wanazini, yani wanazini, wanaibiana wake tu kila siku. Na wewe baada ya kukaa kama mtumishi, baadaye mke wako na wewe ukaanza kusikia tetesi ni kama vile anazini na mtu fulani. Ukiingia kupigana vita kama hii hutaanza kukemea mapepo tu. Lazima ujue unakemea na roho ili na anga, unashindana na lile anga. Lile anga limeshakamatwa. Kama hautashinda ile roho iliyo kwenye anga pale, my friend, hiyo vita huwezi kuishinda. Na ngoja nikwambie, ndio maana kuna watumishi walienda kufungua makanisa sehemu, alafu wale watumishi wakaishia kuwa wazinzi. Kwa sababu walienda kwenye eneo anga ambalo linatawaliwa na roho za uzinzi, na bahati mbaya hawakujua wanapigana vipi. Wewe wakafikiri ni roho tu, ni roho. No, no, haikuwa roho ya uzinzi, kwa sababu roho ya uzinzi ni kitu cha mwisho kinapandwa mwishoni kabisa huku. Huku mwanzoni jamaa wanalichukua lile eneo, wanapanda principles zao. Wakishapanda principles, lengo ni nini? Watu wawaingizie mambo ambayo yanawatenga na Mungu. Alafu ile powers wakija wanaanza kuya pressurize yale mambo. Hawa jamaa wakija wengine wanaanza kuya hawa powers hawa mamlaka wanayasimamia. Umenielewa mpaka hapo? Alafu wakija wakuu wa giza hili wanaanza hadi kutumia na fedha ili kuyapromote hayo mambo. Yaani ifike sehemu watu iwe kacha. Yaani ifike sehemu iwe tamaduni. Ndio maana kuna watu ni tamaduni yao kwenye eneo fulani kuoa wanawake wanne. Ni tamaduni kabisa. Ni tamaduni mwanamke ili ajue anapendwa apigwe kofi. Wewe unachukulia kawaida. Ni tamaduni mwanamke ili kabla hajaolewa lazima azungushe. Umenielewa? Then hiyo ikishakuwa tamaduni, maana yake wakuu wa giza hili wameshaliteka lile eneo pia. Alafu hawa mapepo sasa ndio unaanza kuona wameshatekwa, wametengwa na Mungu. Hao wachawi na waganga wanaanza tu kuja kila hisi. Kwa sababu gani nikwambia, waganga na wachawi hawawezi wakatawala eneo lolote kama wale jamaa wa mwanzoni, wale falme au principalities hawajatawala. Lazima wachukue ile eneo kwa sababu hawa hawatakuwa na nguvu hiyo. Mchawi hawezi tu akaja akateka eneo. No, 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 hawezi. Yeye anakuja limeshatekwa lile eneo. Ndio maana anaweza kufanya kazi pale. Hawezi, mchawi hawezi kufanya kazi eneo ambalo lile anga limechukuliwa lote na watumishi wa Mungu. Hawezi, watakimbia. Kwa sababu wakianza tu kuomba wale jamaa hao watapigwa mishale. Sijui unanielewa mpaka hapo. Kwa lazima ujue unaomba vipi. Ukishaona kwamba vitu unaopigana sio na mke wako kwamba ana roho ya uzinzi ndani yake. Nataka nikwambie before roho ya uzinzi kuna mamlaka.
Kuna falme zimekaa huko juu. Umenielewa eh? Zinahakikisha hizi roho zingine zinafanya kazi vizuri. Kwa hiyo kabla hujashindana na hiyo roho lazima ushinde anga, kwa sababu kama anga hujalishinda, hata kama utapigana na ile roho, remember utakuwa bado uko chini ya falme ambayo ni ya giza. Umenielewa? Wewe ukishakuwa chini ya falme ya giza, maana yake sina wewe ni mtumwa. Umenielewa? Lazima ushindane na ile roho, uishinde, ndipo utaona ukitamka kunakuwa na nguvu kwenye matamshi. Umenielewa? Ukitamka kitu utakuta mke unamwambia hivi haelewi, kwa sababu anga limekamatwa. Unadhani hao watu ambao wanakuwa kwenye mfano kama Sinza, Sinza ni kujiuza, ni baa zimejaa. Umenielewa? Kuna sehemu mimi niliwahi kuishi, gesti ndo zimetawala, zinaa imetawala. Umenielewa mpaka hapo? Yes, zinaa imetawala. Kwa hiyo anga limechukuliwa. Yaani hata ukienda we ni mtakatifu mtakatifu, kijichanganya tu kawa sio mtu wa kuomba, pu, unaanguka na wewe. I'm telling you. Kwa lazima maombi ya vita ujue unapigana na nini. Umenielewa eh? Ndio maana lazima tumtafute sana Mungu. Ndio maana kuna vita haziishi kwa sababu unapigana na ambacho ukijui. Ukiona ulipo hapo watu wote wanafanya tabia ya aina moja, maana yake ushindani na mapepo tena hapo. Umenielewa eh? Yes, ushindani na mapepo. Kuna principality ambaye anatawala lile eneo. Kuna principality. Kwa mfano kuna sehemu kuna joka, kuna sehemu moja huko kuna joka ambalo ndo linatawala lile anga pale. I'm telling you, huh. Kwanza hiyo sehemu hakuna maendeleo. Ukijenga nyumba haitaisha. Kabisa nawaambia. Ukijenga nyumba haiishi. Linapinga, linahakikisha linapinga watu wasijenge. Lile li principality ambao lipo mfumo wa joka. Na kwa sababu gani? Kulikuwa na mtemi pale. Ule mlango ukafunguka, watu wakaanza kuwa wanaenda kwa mtemi, wanampa zawadi. Hizo ni sadaka. Ngoja nikwambie, ukitaka kufungwa na shetani, wewe mwenyewe ndo unaamua. Mfano, ukianza kwenda kwenye madhabahu unatoa sadaka, unajifungamanisha na ile madhabahu, unaingia agano, tayari unakuwa chini ya ile madhabahu. Walivyokuwa wanatoa, manake wakawa wanajisubmit kwenye lile roho, baadaye likatawala eneo lote, kwa sababu that was the easiest way ya kuwafunga hao watu. Kwa hiyo watu hawajengagi hilo eneo. Ngoja nikwambie, unajua ukiwa unapita kijijini kuna vitu wanaitaga centers eh. Yaani unakuta sehemu fulani hamna umeme, unafika sehemu ndo kuna umeme pamechangamka. Nataka nikwambie ile center ya ule mji, sawa, ilishagoma kuendelea. Eneo lipo la kujenga, wakijenga tu linatokea sijui kitu gani imevunjwa. I'm telling you, mimi wanapita kule nikiwa naelekea home. Inavunjwa. Lile eneo mpaka leo wanatawaliwa na mtemi. Na they are not, hawana maarifa haya nayokuambia. Wanapeleka zawadi, wanafanya hiki, wanaenda kuuliza, saidie mwanangu, sijui kafanya nini, te te. Mshawahi kusikia Mtemi Kaswende? Yes, ndo huyo naimzungumzia sasa. Sijui mjukuu wa mjukuu wake ndo anaongoza sasa hivi. Umenielewa? So lazima tujifunze haya mambo. Hii sehemu ya kwanza nataka nikufundishe kuhusiana na ufalme wa giza, vile ambavyo umejipangilia. Sawa eh? Yaani ni namna gani amejipanga. Kwa lazima ujue. Kwa mfano, kama eneo halijachukuliwa na zile roho za giza, alafu kuna maroho tu ya giza, yanakuaga hayana nguvu. Yanakuaga hayana nguvu. Kama principality hajali take over lile eneo, huwezi kukuta eneo lote lina shida moja. Umenielewa eh? Lakini haina maana mapepo hayawezi yakaja, kwa sababu mapepo au nguvu za giza unaweza ukayaita wewe unapoabudu miungu, unapotambika, unayaita yanakuja. Amen. Kwa hiyo unaweza ukakuta sehemu fulani linatawaliwa tu na nguvu za giza za kawaida. Sasa hizo maana yake mtu utakemea pepo litatoka. Lakini ikishafika kesi ya kwamba principalities wameweza kudominate lile eneo, wamechukua lile eneo, utakuta karibu eneo lote lina tabia moja, kwa sababu ni falme ya giza imetawala lile eneo. Na because ni falme, unakuta yani karibu kila mtu, kwa sababu maana yake wote wako chini ya ule ufalme wa giza. Umenielewa eh? Yes, lakini ukikuta hawa ufalme wameshindwa kutawala, maana yake kutakuwa na mtu mmoja mmoja ambaye anachafua mambo, anatambika, anafanya nini, mapepo lazima yatakuwepo tu. Mapepo hayaji kwenye ulimwengu wa mwili bila kuitwa. Malaika hawezi akaja kama hakuna mtu aliyefanya jambo.
Sisi ndo tunatoaga tiketi ya zile roho, kwa sababu malaika ni roho za kutoka kwenye ulimwengu wa roho kuja huku. Kitambika, umeenda kwa mganga umeita, ukifanya nini, ukifanya yale maovu yote umeita. Ukiwa unaomba sana, malaika wanashuka.